Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mobetto kuweka wazi hadharani kwamba amenunuliwa duka na mpenzi wake.
Sana. Funguliwa bonge la duka.
Sio amenunuliwa, amefunguliwa duka na mpenzi wake.
Amefunguliwa. Okay?
By the way, kwa huu ujumbe wa Hamisa Mobetto ni kwamba yule jamaa ametafuta frame na vitu vyote vya ndani akalipia,
Vya ndani akalipia na bango la esi na nini akatengeneza mwenyewe.
akatengeneza.
Okay?
Sasa wacha tuwasomee kwa haraka haraka ujumbe huu alafu tuje tuangalie maoni ya watu hapa. Hamisa Mobetto alikuja kuandika kwamba so today let me write a little story. Wakati nimetoka Uturuki kurudi Dar es Salaam, nilipata sana shida kutafuta frame ambayo nilikuwa nataka kufungua duka la nguo la watoto Mobetto Kids Corner. Nilistruggle sana lakini sikufanikiwa, maana nilikuwa nina safari ya kwenda nchini Nigeria, so ikanibidi nisafiri. So kwenye siku yangu ya kuzaliwa tarehe 10 Disemba, mpenzi wangu alinitumia meseji kwamba ameshapata duka kwa ajili yangu na ameshalipia kila kitu, amelipia mpaka vitu vya ndani. On top of that, mpaka bango kashanitengenezea. I say I was the happiest girl in the world. Maana ni kitu ambacho sikuomba wala sikutegemea. I'm still amazed mpaka kesho kutwa kwa hii kind gesture. Mwenyezi Mungu akuongezee my love. Anasema na kuahidi nitasimamia hili duka na biashara nitaifanya vizuri sana tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwamba hakuna mtu atakayeweza elewa mapenzi nilionayo juu yako na kupenda kitofauti sana. Sasa wapenzi, kama mlivyoweza kunishika mkono na kunisapoti kwenye Mobetto Style, basi naomba pia hapa kwenye Mobetto Kids Corner msiniache pia. Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Kweli.
Huyu hapa Jay Maudako anasema jina la mpenzi sasa tupe hata herufi ya kwanza tu.
Sisi tutajiongeza.
Unasikia wadaku?
Yaani ogopa sana.
Kwamba tupe herufi
Yaani ya kwanza hata ya mwisho wataanza kutengeneza jina. Wataanza kuchukua Nasibu, hamna Diamond haijamachi. Yaani watakuwa wote.
kwa akianza na F tu.
Freddy.
Fred Vunja Bei.
Yaani wanataka herufi tu moja.
Wakianza na V, huyo Vunja Bei.
Yaani na labda J au ma M Majizo.
Wakianza na M, Majizo.
Si na kwa maana yake wanajiongeza wenyewe. Tupe kumbe watu kumbe yeye anaye wa kwake mpya ambaye hata anapa Q.
Tupe herufi moja tu ya mwanzo. Anaitwa O. Lakini kweli akitaja jina moja tu watu wanaanza kutafuta cycle yake yote.
Watu wanaanza kujiongeza, yani utasha kupita wapi?
Picha zake
Yani watu dakika zero wakitoa tu herufi moja, ndio maana kwamba tupe herufi herufi ya kwanza ya mshikaji wake.
moja tu. Hamisa Mobetto akaja akasema Jay Modaku, acha umbea.
Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba herufi moja tu wananzengo anamaliza mpaka jina la ukoo.
Insta burudani sana.
Haya ni Instagram, ni burudani.
Hatari sana. Nakwambia sisi wanakuambia siami Tanzania.
Na nitashangaa sana wanatugeza ukisema mimi niko karibu na unsubscribe together.
Wakati burudani ziko hapa. Jamani kweli?
Kweli?
Watu ili iweje?
Unsubscribe together. Inapita siku jisikilize together.
Maana yake unakuwa unakosa vitamini fulani mwilini. Utasababisha unaugua bure hata kiungulia kiponi.
Madonda tumbo.
Madonda ya tumbo nini, utakuwa kwa makini sana.
Kwa makini. Sikiliza together kila siku ya Mungu.
Yeah. Kila muda, kila wakati kabisa.
Huyo mwingine anasema kwamba hata Shemu alipozaliwa, pataje tu inatosha.
Hata mkoa. Watu wanafiki sana.
Sema tu shemeji alipozaliwa.
Kwamba kazaliwa Songwe. Watu wataanza kutafuta Songwe ni nani mpaka watampata. Insta ni moto. Hamisa amepambana.
Kwa sababu kwamba mbona uelewi wewe? Si unajua kaka wa Mbezi yukoje? Jiongeze bwana. Si unajua kaka wa Mbezi yukoje?
Alivyo na show zake. Mpenzi wake huenda ni Simba, watu wanamaanisha kwamba mzee, yani manake lakini Monde alikuwa huenda inawezekana ni lakini mpenzi wake huenda ni mwingine, kwamba mpenzi wangu ajue nakupenda kitofauti.
Huenda ni Simba, mzee wa matambo.
Huenda, lakini Monde mimi sidhani kama anaweza kuwa ni yeye.
Huyu hapa anasema kwamba linaanzia na V. Vunja bei kweli, huenda.
Huenda, lakini hatuna uhakika.
Kwa sababu kwamba mambo ni moto. Ndio tunamaliza 2020 hivyo. Sasa nafasi na kaba mapema boss. Kwa sababu kwamba yani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu aisee, hata herufi moja tu tumalize wengine na picha tutamtumia. Kurasa kwamba wambea wako vichwa, anasema kwamba wako vinywa wazi kama chawa hivi. Kwa sasa kwamba shem, popote ulipo kunywa Pepsi Big itakuja kulipia. Kwa sasa kwamba Jimaudaku anataka herufi moja tu. Kwa sasa kwamba wanaojidai wanajua kufungua kodi basi waje hapo wafungue na hii kodi aisee, wamtaje jina,
Maana kodi yake ile haionyeshi hata chembe ya kufunguka. Kama unajua kujiongeza basi fanya kazi hiyo.
Kwa sasa kwamba hongera sana, tupo pamoja, ila tumeona jina la duka linasubiri jina la mpenzi ili tupate kwamba, ila japo tumeona jina la duka tunasubiri jina la mpenzi ili tupate nguvu ya kukusapoti zaidi. Energy muhimu sister. Kuna wengine sasa kwamba eti tumeshaona
jina la duka, jina la mpenzi tukusapoti vizuri.
basi tunasubiri jina la ili tupate Huyu mwingine sasa kwamba oyo Kalima Story huyo. Huyo akasema kwamba oyo sasa Kalima Story mwambie Misa mimi nataka nafasi ya kuuza dukani hapo. Watu wanaomba pia kazi bwana.
Okay.
So unajua lazima kazi.
Lazima pale unajua Lazima atoe ajira kwa vijana.
Atoe kazi.
Okay.
Au mwingine anasema kwamba hongera sana tununu wangu, ila kwa sasa naomba tuweke wazi jina la mpenzi. Kukaa na viporo sitaki baby, nina allergy nazo. Kwa sasa kwamba kaa na kuona mdomo unavyokuwasha unavyotaka jina la mpenzi wa Hamisa. Kwa sasa kwamba sasa na shemeji na yeye ana maduka, si ndio? Aseme tu hivyo. Aseme tu hivyo.
Kwamba na shemeji naye ni mfanya biashara maduka. Mbona amepata haraka haraka wewe ulikoswa?
Kwa shemeji naye anaonekana
Inaonekana ni mzoefu wa maduka. Watu wajiongeze.
Ukifikiria kwa haraka haraka. Shemeji naye atakuwa ni mfanya biashara.
Atakuwa ni mfanya biashara kwa sababu kupata frame haraka haraka vile, alafu wewe sio mfanya biashara, Wewe unahusika labda na Tanzanite, inakuwa ni vigumu sana.
Unahusika na madini.
Kwa huenda pia naye ni mfanya biashara au ni mkongwe wa mji.
Atuambie tu ati hivyo.
Au ni dalali.
Atuambie tu ati hivyo kwamba ni mfanya biashara wa maduka.
Ili tujue kwamba mfanya biashara huwa anafanya, anachukua mzigo China analeta hapa, biashara kama kawaida. Tutajiongeza kwamba ni mtu fulani mfanya biashara, watakuwa mtu fulani, tutajiongeza hata hivyo. Lakini watu hawataki kuelewa, wanataka wajue ni nani shemeji aliyekufungulia shop.
Mwingine anasema kwamba iseu mwaka uishe tu. Kwa sasa kwamba basi mtagi na mkwe nimpe hata shukurani zake bwana. Akaja Hamisa Mobetto akasema kwa odo mahari hujapokea bado tuna tunaliza bado tuna bado tu Sawa kwamba mahali hujapokea bado.
Tulizana, anamwambia tulizana. Tulizana.
Kwa hiyo tulizana.
Okay.
Kwa sababu kwamba da bonge ka vile nasubiri timu makasiriko watakavyojisikia. Timu makasiriko ndo wanani?
Itakuwa labda timu zali za Australia.
Ndo anatoka timu makasiriko.
Kama wenyewe waweza kumind dakika 0. Hatari sana.
Haya bwana. Umeingia sawa kwamba dada tunaweka oda za Kichaga ise. Kwa sababu kwamba oho nataka ozesha mie. Kwa sababu kwamba makubwa tulia kidogo. Kwa sababu kwamba wanangu wote watavaa hapo. Yani nitakuunga mkono na mguu pia.
Watakuja. Washapata na wateja tayari hapo. Ukiona hivyo unapata moyo mfano kuendelea na kazi. Kwamba hadi wateja ameshapata kwenye posti moja tu. Kwa sababu nimeangalia bana ile hajapost kitu chochote, lakini followers wapo wengi sana kwenye hiyo nini duka hiyo, Hamisa Kids Corner. Followers kama kutosha, hajapost kitu chochote, lakini watu waliomfollow wamepatikana.
Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.